Shukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata
Kuna wengine wajafika nilipo.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata
Kuna wengine wajafika.
Kabisa. Tabasamu wewe unasema aje?
Niko emotional.
Ati uko emotional
I'm fucking emotional. Bora hata nimshukuru Mungu kwa
kwa hivi nilivyo, maana hata
maana hata kuna wengine wajafika nilipo.
unasema aje udongo,
Silete aibu ndogo, na udongo.
una roll na udongo. Obie, happy Easter, happy Easter.
Happy Easter. Saa zinakimbia bwana. Kwani Yesu amechelewa kutoka kwa kaburi ama nini?
Ai,
Ameamka tu saa hii.
bado unajua bado hajaamka, bado yule jamaa wa msalaba anatembea tembea na hizo ma. Hey, by the way, jana niliona ile kanisa ya Nairobi.
Na alitoa wapi nguvu ya kubomoa hiyo mawe na hakuwa amekula huko kutoka huko kwa tomb. Hiyo tomb. Tomb.
Mimi nilishangaa hao watu wenye wanabeba msalaba saa hii bado wanapigwa viboko kama Yesu ama wanaachiliwa tu? Hao wenye wanatembea kwa machachi.
Hao wenye wanabebanga siku hizi. Hakuna, si hao ulipo alafu wanakuja kubeba.
Hao wanalipwa alafu oh, ni kazi kama tu ile ingine. Sikuwa nimepata hiyo point.
Hiyo ni job.
Huyo ni
Hiyo ni job. Huyo analipwa, anafungiwa kibao iko kwa mgongo.
Hapana,
Anarudi tao.
mapasta ni wajanja. Mapasta ni wajanja. Wanasemanga mshiriki mmoja ajitolee.
Ndio maana nilikuwa nasema introduce tax in churches. Tax churches.
Ai, hapana. Sasa hapo na hapo ndio nilikuwa ile teke ya mwisho. Venye kwanza sasa niko na mic, ni speaker tu natafuta.
Hiyo ndio ilikuwa
Ni speaker natafuta.
unataka kuwa conman. Lakini tax, church inafaa tax ndio regulate juu ina exploit the masses.
Kwanza kudanganya wamama wazee ni rahisi.
Si mimi na kuibia mama ni rahisi ukiwa na suti na Biblia kuliko kumuibia ukiwa na bunduki.
Kwanza hujaniambia congratulations, hujaona nimeweka dai hapa. Msanii. Msanii, au unafaa kunyoa. Niambie, unajua ile part yao unafaa kuniambia ukweli Mark. I got you. Ni wewe tu niko na wewe.
Hapana. Unajua shida yenyu nyinyi mnaulizaga mwambie ukweli asifu mnaweza handle. Wewe unaweza handle ukweli?
Anaweza handle.
Sema uko serious.
Sasa sasa niko serious, hata usinie.
Unataka kusikia?
Hiyo umecheka. Hiyo umecheka kwani inakaaje guys? Inakaaje?
Zi, nakuuliza tu. Uko serious?
Unajua ilikuwa dream.
Okay, uko serious. Nikwambie ukweli. Nikwambie ukweli.
Ngoja kwanza. Sasa niweke tena, niambie ukweli, ninyoe ama nifanyaje? Niambie wala hii ni ile personal.
Ah, mimi sijakwambia, sio umeniuliza.
Niambie, unanitishia na hiyo ukweli.
Wewe umeshasema. Wewe ushasema ninyoe ama nifanye nini?
Niambie ukweli, niambie ukweli. Ninyoe.
Ninyoe ama nifanye? Si ulisema ninyoe ama nifanye nini?
Nipe
Lakini you look, unajaribu, you trying.
mjaribu.
Solid.
Unajua kuna mzee mwingine pale Mama Njuguna nilipatana naye jana. Najaribu kumwambia youth tuna change hii shit. Ananiambia unemployment imeanza 1999. Mpaka saa hii wewe ni nani uta change? Namwambia youth tumekuja na idea mpya mpya nini nini. Ukiwa na mentality kama hiyo ya vitu haita change, itakuwa ngumu sana.
Unajua wazae wafikiri kama venye sisi tunafikiria ati saa hii. Wazae wale walikuwa indoctrinated na ile system ya wazungu, go to school, get good grades, graduate and go and get a job, marry one woman.
Ama wako right. Kwanza huyo mzee nafaa kumpiga magandi ajenge mimi ni mtu rahisi. Wewe mzee kipara.
Au wana hiyo au ilikuwa inaitwa, hiyo time yao ni ilikuwa inaitwa industrial age.
Hiyo ya ku
Saa hizi tuko time inaitwa information age where you cannot just sit na ungoje ati usome uende shule upate good grades, upate job, uoe nini, vitu kama hizo hazi happen saa hii. Just forget about that. Saa hii usipo evolve na venye system inaenda na ukuwe na ability ya kucreate something for yourself, kuna high chance utakufa njaa. Mambo ya kusema ati go to school.
Lakini sasa vijana hatutaki kazi kama hiyo ya kuchoka. Like yeye alikuwa na claim ati ako na mtoto wake amekataa kwenda mjengo, hizo kazi za casual. Yeye anashindanga tu na simu.
Unajua since wazae wetu walikuwa raised in hardship, huwa wana believe there is no way you can make it without going through some tough situations za life. Lazima ustruggle to To earn success. Na siku hizi njia ni mob, njia ni mob. Bunduki ni 30K.
Eh, bunduki naye. Glock 30K uko na yako. Utanipeleka hiyo base.
Eh, unaona, si ati njia, a lot of things have changed.
Ulikuwa unaniambia the more the society itaendelea kukaa nini, Glock itapanda bei.
Ah, nilikuwa nakwambia Glock itashuka bei, the nini, unemployment ikizidi, Glock itafika time itapanda bei, alafu tena itafika time itashuka bei juu zikisha flood kwa market itakuwa na hizi accessibility, so zitakuwa mob, utakuwa unapata Glock hata na 3K na unaingia kazi.
Ama unarentisha.
Eh, hiyo kitu ndio imefanya unaona hiyo mentality ya kusema ati usome utoke campus umalize umepata
Ukishamaliza campus utakuwa successful.
Eh, utapata job. Hiyo mentality ndio imekalia hadi wazae wetu, inafanya mpaka hata wenyewe wako corrupt na wenye wako kwa hizo government offices wako corrupt, wanafanya ufala juu wanajua.
Eh, kwanza wana gatekeep. Unakumbuka ule mzee juzi tume
Huyo jamaa wa kichwa ndogo, kichwa kama kobole ndogo.
Huyo jamaa
Kichwa kama five bob.
Bana, unajua saa zingine nayo ukiwa na like kiburi, ukiwa na kiburi ama ukiwa millennium, try to understand vitu vingine haiendi venye unaenda. Ako na hasira na kichwa yake.
Hapana, ni venye
Kichwa yake ni ndogo. Ah, hapana, hiyo si ati uzuri sijataja mtu. Ukiwa na hasira machisha hate.
Hiyo ni hate.
Ah, mi nayo place napata ya kuhate na hate.
Lakini unaona, sijui mbona siku hizi society inaenda ikichange, and like saizi unaweza kuwa uko in a line of umejialign kwa opportunity tu fiti, alafu unapata ni boys mwenzako tena ndio anakufumble.
Anakufumble bana, hadi ukiona kitu yenye tulikuwa tunaargue na yeye si kitu hata ya maana, like yeye tu anajam ati kwanza unajua ana gatekeep nini, ana gatekeep namba ya bosi wake. Ananiambia ati bosi wake hawezi taka apeane namba yake, na bosi wake si ati hata ni mahali.
Sasa si bosi wake ni kama wewe sasa, si wewe ndio bosi wake.
Mi juu mi ndio customer by the way.
Watu wa kichwa ndogo akili yake
Anafikiria tu hapa mbele.
Iko ndani ya mayai. Jinga kabisa.
Ah, lakini ni high time uchange idea. Mi kaa ndugu yako naweza kusaidia. By the watu wengine hata nashangaa, si kila kitu unafunzwa shule, vitu zingine una learn tu bana. Eh.
Mtu kama wewe ako so primitive, ni mse inaitwa ni exposure yake iko so local.
Lakini hata exposure siku hizi kuna internet, unaweza piga exposure uone uone
Wewe unaweza access una access Facebook. Unajua
Ah, pale kuna nini, pale kuna wifi. Wewe niambia pale Ambwere hakuna wifi.
Hapana, AI inakuanga na design yenye inasomanga brain.
Brain yake sasa ina encourage towards that.
Yeye tu pengine like tu.
Ai, lakini men wana hate.
Chelsea.
Men wana hate bana. Unaona men kama tu ati ni mwanaume tu amani.
Man to man,
Lazima ufanye perfection.
Huwa nasema hakunanga ati design. Sisi men, we don't get second chances. You mess the first and you get kicked out. Hakuna siku utapewa second chances ati umemess alafu upewe ati correction. No, there is no
Men wana hate mbaya. Like kama mwingine tu tumepatana na yeye juzi. Namwambia like, hey, maneno yetu ijaenda vizuri leo, bosi ametugombanisha, hata amejaa. Na ni mwanaume, hata anaona like point yenye tuko ni point ya disappointment. Alafu unajua anatoka huko anasema aje? Ukiendelea hivyo hivyo utafutwa.
No.
Ukiendelea hivyo hivyo utafutwa.
No mercy. Hakunanga.
Na ingekuwa like mdem, ungempea like an ear hivi umsikie ulikuwa unasema aje. Eh, bosi wako amefanya aje?
Unajua sasa huyo ni mrembo. Society imetekwa rembo.
I think kuna vitabu zingine hadi high school tulisoma zina encourage hii feminism.
Kama kitabu kama Blossoms of the Savannah, tell me why you kill almost all men alafu unafanya women wanakuwa Even ile kitabu ingine yenye iliandikwa na the other feminist called anaitwa nani yule?
Wanakuwa superhero.
Hiyo book inaitwa nini? Yule yenye waliuanga mwanaume Akoko. Mwanaume ananyongwa, mwanaume mjaluo mzima Mfupa ya samaki.
Ananyongwa.
Tell me why.
Ah, kwanza unajua Ajaluo can't be killed without ya bone of samaki.
Margaret Ogola.
Wame encourage feminism hadi society ya saa hii imekuwa wasi.
Sahi feminism imekuwa to the highest maximum order. Sahi as a man, usiwahi expect ati utaenda kupata corporate job. Corporate job zote saizi zimeenda to women.
Hata si corporate.
Tool of trade.
Hata Oh,
What will you trade with? Sahi ya zamani, you only need to learn a skill, maybe ujifunze to create your own thing, kama ujifunze
Mi sahi niko na idea, nimekuja na idea mpya. Nataka kuunda nini? Hizi nini za bike.
Just create anything, usikae idle.
Hizi nini za rim za bike ya kuweka maua maua. Unaona hizi zenye zinawekwa like hapa kando.
Nini hiyo?
Kuna shit fulani huwekwa kwa rim ya nini hapa kando.
Ile Unadomoka naye.
Eh, nikiunda hiyo na pair moja ni 6 so by the way. Changia changieni hapo kwa description Kitale Media for rims za bike. Unaona venye kijana hakuna
This man is a con man, a fraud. Venye anaongea. Hana idea.
Venye tu tulikuwa tunasema men wana spread hate. Hata uni encourage, hata huwezi ni encourage.
Zizi. Mi si spread hate, bro. What I'm only doing ni kusaidia to protect our viewers. Kama wewe uta
Hapana, si scam by the way. Juu kama una tool of trade, kama una money, as a man. Alafu tena hata kwa service, you must offer service zenye ziko lit. Ukitoa tu like hata ukiflip mara moja.
Ni hivyo.
Ah, hiyo imeenda. Like hakuna chance ya kusamea like ati mwanaume ati kulienda hivi kukakaa hivi. Hapana, wewe
Dem anaweza saidiwa. Wanasemanga a broke man can look at a broke woman and change her life, but a broke woman will never look at a broke man and change his life. Such is life. Na inafaa to accept. Only men, only women, dog and children are loved.
Yaani nini unafikiria ndasahau?
Men, only women, dogs and children are loved for free, but as a man lazima u earn love. Dem atakupenda juu
Aya, hapana, hakuna true love, Mark, bana.
Hakuna true love, man. Ah, kwa mwanaume unatoa wapi true love? Hata mama yako anakupenda juu ni Hata baba yako anaongeanga na wewe tu juu ni
Kwani walikufanyia nini? Naona aspect ya uhu. Ya uhu. Ulikuwa unaniambia polygamy is the way kwa sababu kuepa hii feminism wame empower like a girl child hadi girl child hadi hawezi kusikiza.
No, women.
Wameleta vichwa, yani like ni kiburi. Ama hata mimi na hate.
Nilikuwa naambia
Wameleta vichwa, hawezi nini, better tu like aishi huko nyi mpatanenge like 3 days hivi, kwa sababu ukikaa naye kwa hao amekuwa kichwa ngumu.
The only way to end hiyo feminism is polygamy. Alafu wa bring back morals in the society.
Juu
Polygamy ina include
even me, my grandfather alikuwa na two wives.
Me, my grandfather alikuwa na five wives in Kenya and two wives in Uganda. In total alikuwa na seven. Na wote alikuwa ameweka kwa boma moja. Unaona? Alikuwa ameweka wote kwa boma moja. Anaangalia tu hivi.
Ah,
Huyu asubuhi anamletea chai saa 2, huyu saa 3, mzee hana time
Lakini si tofauti na venye huko, si tofauti, ni venye wewe hujaweka labeling. Aulalia alikuwa anajua ni saba. Aulalia alikuwa anajua ni saba.
Mi bado hata kitofu ijakauka bana, natoa Mtoto mdogo bana, hata ubwabwa.
Mtoto mdogo. Mi sahii ndio na relate kwa nini like my grandfather had to marry another wife, kwa sababu the first wife mwenye ni my grandmother alikuwa like so harsh kwake. Ameacha kumpelekea maji ya kuoga.
Wanasemanga bibi akipanda kiburi, bibi wa kwanza unampandisha cheo.
Lakini sasa A good advice to a wrong person, kwa sababu hata huyo wa kwanza inasumbua.
Unampromote straight away.
Inasumbua. Lakini hiyo ni nini mzuri, like ndio asikucontrol, apate mtu wa kucontrol, add another wife.
Kitu ninafanya saa hizi mi kenye nimeinteract na kijana kama huyu Derek hapa na Dave. Dave ananiambia kitu inafanya watu kama hao hawezi oa saa hizi ni income.
Income imekuwa kidogo.
Dem rika yangu saa hii mwenye nafaa mi nioe, yeye chances zake kwa life ziko at least opened up. Mi bado niko na niko foggy na kazana. So mi natoa wapi do ya kukeep huyu dem mwenye ako already na do kumshinda? Amepewa job. Sisi wanaume hatupewi job.
Hata apart from kupewa job, utapata like kwa bazu, like kama mimi na mdem mwenye maybe my age mate ama nini. Mi huyu bazenga anaweza mpeleka coast trip, lakini sasa ikifika on my part, hey, Inasumbua.
Pia pressure kwa society inafanya mademu hawezi tulia with the men who might be potentially good husbands in future. Peer pressure.
Ah, hapo kwa husband tulisahau.
Wanaambia madem, you deserve more, oh, you don't need to cook, oh, sijui don't cook for your man, don't wash for your man, that is old school shit. Hiyo ndio kitu ilifanya our grandmothers stayed in their marriages. Walikuwa hata mzee aende huko nje akae 5 days, 6 days, akikuja kwa nyumba kila bibi zake, all of his wives wanataka tu attention yake, manake amefika.
Juzi nimeona msanii wetu wa huku home Mulamwah. Mulamwah is bora yeye ame first born hivi.
Mulamwah ni kichwa yake kama kobole kubwa.
Ah, sasa tena una hate tena. Una hate hadi kwa ilikuwa kuchase clout. Mimi unajua sijajua.
Huyu jamaa ana chase clout. Mulamwah ni addict wa clout chasing. Nani?
Ah, unajua alisema KD.
Kwani kama kusema KD ni kukua clout.
Like mimi naweza kama amechase clout na amefika place yenye yako, ako on.
Lakini hajuangi time ya kuchase clout.
Kwanza leo ni 420, ile show yake inaendelea.
Oh, anaipiga leo.
Anaipiga leo.
Leo tunaweza hate, lakini ikifika mahali kwa talent na nini, Mulamwah is good na success to your show.
Kwa talent.
Na wache kuchase clout, itakupeleka mahali. Alafu unafanya kazi mzuri kwa kuwazalisha. I love seeing women pregnant. Wazalishe.
With his partner Obina.
Lakini pia mkifika huko juu at least mfungulieni sana maboy child njia. Vijana huku chini kwa kijiji wanateseka sana.
Hey, kama sisi tumetafuta hadi huyo
Kama jana tumeenda ku
Jana ilikuwa party. Nilikwambia Kitale K-Town nightlife ni noma.
Ya, by the way tutakuwa tuna release hizo.
Hey, K-Town nightlife ni noma mbaya.
Macho imefura.
MC Gogo anajaza club.
Macho imefura kama taxi bana, hata sijalala jamani.
MC Gogo anajaza club bana.
Lakini jana kama tungekuwa na dem, tungepewa interview na Gogo.
Kitale mzima. Kama tungekuwa na dem.
Eh. Kama tungekuwa na dem, tumweke hivi hapo mbele.
Ah.
Ai buda, mademu wako na ile charm ya kuunlock bana milango za king. Wewe unasema nini?
Hakuna hiyo, kwani hiyo nini iko wapi? Hiyo nini iko wapi?
Mademu wako na hiyo bana, kwa Biblia bana, Samson alikuwa brought down by a woman.
Ona hata
Goliath ni woman. Anaitwa nani yule?
Anga nini ya maana hivyo?
Si ndio, si ni advantage. Dem, si nimekuwa na
Lakini I don't believe in that. Maybe alikuwa busy.
There is power in wet cracks bana.
Hapana. Lakini
Hiyo power inaslidisha empires to their ground levels. Don't joke.
Lakini tena sisi hatukungojea, si alikuwa amebanja baada ya nini?
Sasa unajua bana, unajua hata kama uko chini pia unakuwa na standards bana.
Usikuwe na standard. Ukianza kuleta standard na uko chini.
Hata kama uko chini pia unakuwa na standard.
Sasa hapa.
Wewe huwezi nieka. Mimi nimekuwa na chance. Okay, Ondieki, hata kama honestly speaking, huwezi nieka. Tumekuwa na wewe hapa na hapa. Umekuwa na chance ya kunipea kitu nataka. Why will you keep me mpaka hiyo time yote kama si time? Kama sio to delaying tactics to deny me what I want.
Hapana, wewe kwanza umesema uko wapi? Uko chini, si ndio? Sasa kama uko chini, patient.
Ah, patience man.
Patient. Unafaa tu
Ningetaka kuwa patient mi ningeenda hospitali bana. Mi
una grow patient na una chill tu.
lakini ni ufala. Hata siku ingine pengine wewe ukuwe hapo kwa top at your topest game. Usifanye ufala kama hiyo.
Mimi na nikiwa na pesa mtajua. Mtajua tu jamani. Venye wewe unajua kukosa pesa ni mbaya. Kukosa pesa ni mbaya.
Ati tutaona, we will see.
You will see.
Utakuwa unalipa swimo na unaweka ndani kidole moja ya mguu.
Ah.
Unachill na unatoka. Director unataka aje? Unajua unanichanganya.
Photographer naona anafanya tu hivi.
No, msisahau kupress.
Oh, ah, fuck it. Unakumbuka? Ah, shit.
Oh. Unajua hata wewe naye zako zimeshika. Acha
Je, maneno anafaa apigwe risasi.
nipigiwe makofi.
Juu ya hiyo maneno.
Makofi tena. Okay. Ondieki. So chances za wanaume kwa society in terms of job opportunities na kwa upscale kwa real life ni rare sana.
Lakini
Tulie nikwambie. Ni rare sana. Manake wamefeminize everything saizi. Unaona? Saizi wewe in fact hata kwa imagine job za mjengo wanawake wameingia, job za kulima barabara wameingia. Imekuwa tu ati what a man can do, a woman can do better. Na imeaffect sana society at large juu.
Mi kwanza hiyo idea ya what a man can do a woman can do better. Si agree nayo kwa sababu
Mimi nasemanga kwanza, what a man can do, a woman can do better. Dem atoe shati basi.
Asukume mkokoteni kifua bure. Pale line moja.
Mi hata kenye na believe like kila mtu ako na like man ako na vitu anafaa kufanya, pia woman ako na vitu anafaa kufanya.
Yeah. Hivyo ndo tuliumbwa.
Si lazima ati like si ati you can do what I do, hapana. We do your shit bana. We you are built kukaa home,
Kuchunga watoi, kuosha vyombo, washing my boxers, my dirty socks.
kuchunga watoi, kuosha vyombo, hiyo ndio vitu unafaa
Fa ukae kwa nyumba unaosha boxer zangu.
That's the hiyo ndio the na hiyo ndio itasaidia like kama marriages, watu wenye wanasema marriages wanataka ziwork hiyo.
Unajua hakuna venye mimi nitaoa, hakuna venye mimi nitaoa mtu mwenye anakuja kubishana na mimi. Mimi niking'orota kwa kitanda nalala, ananiamsha ati nimsaidie kuosha vyombo ama kupika. Man, mimi nimelipa ng'ombe.
Ah, si unanipenda, si unanipenda wewe. Ah, sasa ukileta hesabu ya kulipa ng'ombe, sasa hapo hiyo nimenunua. Kitu yenye nimenunua.
Unajua men are the prize. Women are the prize. Si tunafika bei yao. Si hakuna mwenye anaweza fika bei yetu.
Hapana, wamejiweka tu hivyo walai. Mimi unajua nili raise above feelings. Siku hizi najua tu
Na hii kitu umeimba bana. We raise above feelings na bado huko emotion.
nili raise above feelings towards emotional ni kwa hizi vitu zingine kama za huyo mzae.
Mzee.
Huyo mzae mwenye tulijaribu ku open up aka hate.
Ah.
Hiyo ndio niko na feeling na juu. Then mwanaume, adui ya mwanaume ni mwanaume tu.
Ah, yeah, exactly.
Juu utapata
Lakini unaona hii generation yetu at least atu give a fuck sana about ati kupea madem opportunities more than boys. I think the society imeanza kuheal. Did you Sisi ndio tume experience hiyo effect direct kwetu, unaona? Wazee wetu ndio wali create hiyo environment na sisi ndio imetu affect directly, unaona? Sasa sisi at least
mababu walikuwa sawa. Au wazee wa sahii ndio wameharibu. Mababu walikuwa
mababa zetu ni masimp, yani ai, simpest niggas you've ever met on.
na si sana.
Yani hawa watu hata sijui waliona masimp, ndio maana walionyeshwa vumbi mpaka sasa hii maslay queen wanaonyesha vumbi.
Ati ulikuwa unasema eneo hii kuna nini uvaa barakoa.
Hmm?
Eneo hii kuna
Sehemu hii kuna vumbi, vaa barakoa.
imetengwa.
Wazee wetu wameonyeshwa vumbi mbaya sana, na unaona si at least tume witness what their mistake has done to the society at large, so tunajaribu kuavoid. Sahii wewe hata mi na wewe tumeshughulika na vitu mob sana, vitu mingi tumekuwa tuna consider men in whatever we've been doing, si ndio? Sio ati tuko gender imbalance, lakini tuna feel our men are so much affected by this wokeism, this feminism agenda than men. It has really affected men in terms of job opportunities, in terms of anything to upscale in life. Boy hapati chance yoyote. Tena boy mwenzake ndiye anamfinyilia.
Hey boy, millennial.
Hawa wanaitwa ni ma Gen X ama sijui wanaitwa baby boomers. Our fathers, simpest, simps,
Umesimp. Na some millenniums. Hiyo characteristic ilienda pia kwa millenniums.
millennials.
Na a man bana ni kunavigate through problems bana. Hiyo ndio that's what men do. Hizo vitu zingine ati za soft life, hiyo ni ufala.
Yeah. Lakini yes, a man unakuwa defined by the ability to navigate through problems na kuwin. Juu hata at the end of the day, dem tu mmeonanga anafanya tu ufala nini nini, anahoa around. Utampata yeye ndio anaoa, anaolewa na boys mwenye ako rich. Yeye alienda akawait huko kwa finish line. The winning man mwenye ameshinda hiyo race ndiye anaokotangwa. Alafu tena saa hizi church sasa ndio imekuwa mbaya. Huko sasa ndio maho wana retire wakienda, mtu wangu. Huko kuhunt sasa imekuwa red zone, danger.
Keep in mind like unajua church kwa nini mimi siku hizi naanza kujudge watu wa church. Ndio uende church lazima umefanya dhambi. Hiyo si juu unaenda kurepent, si ndio?
Okay, mi naonanga mostly
Like watu wengi hadi ukisikia mapasta wengi hukuwa hawezi
Kuna ingine inaitwa Ministry of Holiness and Repentance. Wale watu wanakuanga wameabudu huyo jamaa wanakuanga na mandevu hizo.
pasta, lakini mi siwezi judge like huyo jamaa. Unajua hii nini yote ni manipulation of mind. Mtu tu anakumanipulate kidogo, unashika kitu yenye anasema. Enye mi nasema like any church, any church ukipata hadi like wamama maybe kusell hope imekuwa rahisi kwa,
Lakini mbona hii kitu imeaffect wa mama zaidi? Mbona? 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 Lakini pia hii kitu tunaweza sema it just came from the Bible. Lakini pia mi naonanga
lakini hii K-Town kukua on set ni mbaya. Videographer na photoman wako on. Wako on bana.
Oh man, man, man.
Jamani.
Ni 420 by the way, na kuna hapo watu around us wanatu affect with whatever they are doing.
But we are just
Contented.
Ni watu wana sound system.
we are focused. We are focused on the mission.
We are focused, eh. We cannot be nini.
We are here to deliver.
We are here to deliver.
To deliver. So what nilikuwa nakwambia nini? Nilikuwa nakwambia churches zimefuck up kina wamama sana. Nilikuwa nakuuliza mbona? Juu unajua naye Adam si nini nyoka? Nyoka si ndio ilidanganya Eve. Iligonga ama?
Mimi najua nimeshindwa kuvumilia. Itabidi kwanza mbaya.
Ah,
Itabidi mfanye kwanza hapa najua. Oh, ile story ya nyoka. By the way, hiyo story ya nyoka ndio Derro kama hivi. Hiyo story ya nyoka ni serious. Juu ni nyoka kukula tunda ya katikati. Mimi huona like sasa nikileta nikibring it home. Story ya nyoka inakuanga like si unajua Bible iliandikwa in parables. Huwezi pata hao watu wameoa. Ni ngumu sana kupata like virgin. Reason why hata nikikumbuka wewe ndio uliniambianga hiyo idea kwa sababu nyoka anakuanga amepita huko class 6.
Wanasema
Amedija sasa ndio wewe unaletewa mzigo baada imekuwa
ukingoja maembe ive tunamwagia chumvi sisi bwana.
mnamwagilia chumvi.
Tuamwagie chumvi twaila mbichi.
Sasa nilete jamaa mwingine wa hate, a spread hapa hate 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 hate.
Hey, silete aibu ndogo unarola odongo.
Una roll na udongo.
Hey, kijana umewaka. Uko lit kuliko bulb.
Unasema aje?
Kujigonga bwana.
Men used to go to war.
Ah, yes, brother.
Welcome on my podcast, welcome on our podcast.
Thank you very much.
Egonga Junior. Tell us about yourself.
I am the surviving heir. Yeah.
Surviving heir of which clan?
Ngonga clan.
The Engongas.
They call us the Engongas.
After Malawi, you pass through Tanzania alafu wengine mkaskata through Kitale.
Happy 420, happy 420, by the way, guys.
Wewe na wewe na hii nywele yako unaona bwana wazazi wako wanafurahia kweli. Hata wenyewe wakikuangalia tu hivi.
No, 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 no. This is gangster.
Do you think that they are proud of their son?
This is what gangster look like. Where?
Looking like a old porcupine.
This is what a gangster looks supposed to look like, my nigga.
Kijana.
But anyway, this is what a serious and focused student, a student.
I have a question for you.
Yes.
Wanasema millennials are the most educated generation and yet they are the most desperate generation.
Mike iko sawa nitengeneze. Hata unaanza tengeneza. Kabisa.
Bila kazi, bila skill.
Ama niuze gari.
Nini inaweza affect? Nini za kuwa affect?
Mike iko sawa?
Endelea tu.
Iko sawa, nimepoza.
Wewe wacheni kuleta mchanganyiko man.
Endelea tu naye. Endelea tu naye like si ati sinaweza mtengenezea tu kwa sasa.
Used to go to war and never came back.
Najua Muluya lazima upige upige. Ku, ku, ku. Iko sawa.
Unga.
Ku, ku, ku. Iko sawa. Iko sawa.
Iko tu.
Aya, you were saying?
Nilikuwa nakuuliza, nilikuwa nasoma juzi mahali pengine wanasema research, just a research. Not really my opinion. The last generation, millennials, hiyo ndio the most educated the generation. Wali go through 8-4-4 system, wakamaliza, wakajua now education is the key to our life. So kwa society kila kitu imechange. Sasa ukiangalia millennials are the most drunkards.
Yeah,
Millennials are the most desperate generation.
sure.
Why?
Yeah, and the most with the single mothers, Yeah.
Single fathers and single mothers. Wow.
Yeah, single fathers. Okay.
Definitely, definitely. Kama kuna single mothers, kuna single fathers. Definitely.
Yeah. By the way, but very few.
Okay.
The ratio of single fathers to single mothers is how many?
Wewe unaona ni nini?
The ratio is and
Unajua men love moving on with their life, you know.
yeah.
Unajua dem anataka achila hapo na mtu hivi ya kumilk. Lakini ona ile harakati ya kukumilk, wewe naye unamilk. Lakini anyway, hiyo ilikuwa na any other business. Do you think nini inaweza fanya millennials wakuwe the most desperate and a very very unemployed generation na hizi wako almost useless to society?
Mi naona kwanza ni because of kwanza kitu kenye umeongelea about the also the what the kina baba zetu, they are role models.
Ni kama waliweka hope.
Yeah, they are role models.
Their role models ndio wali create a bad.
You know who they were, their role models. Yeah, their role models created a bad environment.
Okay.
Akina baba zetu and Actually, me myself, I'm just between the line of Gen Z and millennial.
And millennial
Yeah. Si Gen Z naanzia 97.
97, yeah.
Yeah, mi ni born 97. Meaning, unaona mi yani mi niko hapo.
Wewe ndio ulifungulia Gen Z wote mlango.
Unaona? So and I think hata kuna a few millennials wenye wali shape in, but hiyo generation, hata me I used to believe, trust me, I used to believe education is the only key.
Na wewe pia uliniambia juu wewe pia uliniambia baadhi yetu tuliongea na wewe kuna time uliniambia you are a man of
I was a man of moral. I was moral upright, and I'm still as and still am, but I'm still I'm a man of integral values.
we sasa a person like you, okay, you love integrity.
I'm a man of truth, of I don't tell no lies. So I used to believe in, okay, I was little
Nakuja 5.
I used to believe in such things, education and so on. But I because of, listen, because of research, even there, let me tell you, even there are some lost generation who, yeah,
Okay, which generations are lost? Are there any generations that are called lost generation?
yes,
Which ones are those? Which generation is that?
you don't know lost generation.
I've never heard the new one.
Lost generation, you okay? Well,
We learn every day. Teach me. Okay, mimi as per me kitu ni mimi nilikuwa naona imeleta hiyo shida yote ni hao watu waliuziwa hiyo narrative ya go to school, you become a teacher. Unajua hao wakigrow hiyo time teachers walikuwa na stay kwa society, doctors, engineers, watu kama hao.
Yeah.
So wali grow up wakiona nataka kuwa kama huyu daktari, nataka kuwa kama mwalimu, nataka kuwa kama ule engineer nini. So wakasoma wengi waka overflood na time nayo zikachange. Unaona? So hiyo time ya kwenda shule kupata job nini ikapita.
Sure.
Sasa ikafika time wakajipata time yenye in between learning a skill na kukuwa independent, sasa ya life yenye walikuwa wameuziwa through education imeumana. Na hapa pia kulearn new skills imewiden between them and Gen Z. So Gen Z wamecatch up na this new
Yeah.
IT tech, new tech, so ina cause imbalance.
Yeah. Actually, technology, embracing technology ni kitu mzuri sana. Na watu wenye wameikosa hata change tu kuembrace change.
Walisumbuliwa kuembrace technology, si ndio?
Like ni mtu unaenda una study, unaona what's best for you, what's best for your life, na una at least una live a happy life, because at the end of the day mtu unafaa u live a happy life.
Umeona?
Because sometimes tunaangalia ma celebrity, tunaangalia life ya watu.
Tuna focus on what we can,
Yeah, unaangalia tu, these are your role models, these are your, but you should just live your life sometimes.
what role models, man. Mi kenye huwa na believe, role models ni illusion tu watu create kwa mind.
Yeah.
In real sense, I've never seen anyone live up to their role model.
Sure.
Ndio, hiyo ni kitu tu kama illusion.
Yeah.
You have the ability to create your own path, to bring out the best of you and then na ukuwe tu wewe sasa. Hata paka wewe mwenyewe the society now must look up to you. Unaona? Sio ati lazima ukuwe na role model.
Yeah.
Role models wanatufail. Even them themselves.
Yeah. They have many shortcomings.
Unaweza we've lived to see our role models failure.
Yeah.
Sasa hii hata si time ya kuangalia role model.
See time, by the way.
Kama hapo nyuma huu sijui mademu walikuwa wanashabikia kina Kamene Goro, kina Betty Kyallo.
Mm-hmm.
Sasa hizi hao walikuwa wana mislead by the way. By that time kina Betty Kyallo walikuwa wanawaambia, "Hey, baby girl, have many boyfriends. Do not get married right now. You lose opportunity. Don't hold into marriage." Oh, sasa hizi nani mwenyewe ameoleka, anaitwa nani?
Na ni Kamene Goro.
Kamene Goro ameoleka kwa DJ Buni. Huyu jamaa
Yeah, jamaa na pipe tu pole pole, but he's a humble nigga, good nigga, but we don't judge.
sad nigga. We listen, we don't judge.
Yeah, we listen, we see, we don't judge.
Hiyo ni ufala. We don't need to look up to someone to become like them.
Yeah.
No. We can create our own things, we can create our own path and our own life.
Yeah. Create, make your own path in life. Know what you want in life. Go for it. Yeah, just live your life. And
Yeah. Mi kwanza nani hadi alikuwa Mulamwah.
yeah.
Mulamwah alikuwa mentor wangu. Mulamwah akanifeli. Mulamwah is a
So kijana, there's these people who are doing what they are doing, what they are They are taking our people's kidneys. Our people's kidneys are going.
By the way, nimesikia hiyo kitu kwa radio na nilisoma pia mahali.
Yes. Yeah.
Mtu anauza kidney.
Watu wanauza kidney and I'm told Eldoret watu wengi sana maboys na manini hawana makidney. Kidney yenye haina gin, haina nini, haina kidney fresh, haina gin, haina vodka. Sasa unauza 250K,
Alafu unacheza vieta
unauza 250K unajiti. Kwanza ya hiyo operation they do to you so roughly, so fast because no time.
roughly.
And then they go resell it at 3.5 million.
Nini? Ona tu hiyo profit na 250K 3.5, hiyo amekuwa ameunda 3.25 M profit.
Yeah.
What the fuck, man?
And it's in Kenya here in Eldoret, not so far.
What the fuck, man?
But Kenya,
Lakini unaona penye imefika saa hii ni why do I need to live a long struggling life? Heri tu ni that we will all die, si ndio? Maisha yenyewe imekuwa ngumu.
yeah.
Kuhustle imesumbua.
Bana, hiyo hata actually inaashiria tu kitu moja, unemployment, vijana wako desperate. Juu kitu kama hiyo it's a very serious thing mtu kwenda kufanya at such a price.
Bana. Yeah.
Yeah, watu wako desperate.
Vijana wako desperate, hakuna job. Alafu wale watu wako supposed to create jobs wenyewe wamekuwa sad, man. Unakuwa mwanasiasa, unakuwa mfisadi. You just do bad things. At least wangekuwa wanaangalia venye society.
Technology imekuja, vitu mingi sahii inafanywa na technology. Kumekuwa yani kuna pia kuna so many causes of unemployment.
Na huyu Mkisii anajua technology. Unajua technology? Kuja uniambie kuhusu technology.
Nasikia vijana mnasema maneno ya nini songo? Vijana mnasema ati mambo ya
Vijana ya mihadarati.
vijana mnasema ati kidney inauzwa hizo ni tumia imekata, si tutumie ina
Kidney si pesa mingi. Oh, tu kidney sio pesa mingi, inauzwa 250.
eh,
Unaweza kumbe nunua hata uende ukarage.
Ama nichukue nikiuza
Juu Eh? Wagishu Msonko akikuja hapa Kenya atakula lakini anyway, back to serious talk. That was that is that that when that Wagishu aingie Kenya na wako na dawa.
Wakisha wakiingia Kenya wanakula.
Anyway.
hiyo ni serious.
Yeah, but sasa unaona inaendelea tu na kuna ati gava ukiuza tu bangi hata siku mbili washajua. Gava wanajua ni nani anauzanga bangi.
Tell me why. Okay.
Gava inajua, lakini kitu kama operation kama hiyo unapata inaendelea until so many people are now victims, ndo inajulikana.
Hawezi jua. Ukipanda hata kidogo
Okay.
Na ukiuza bangi ama ukiuza pombe wiki umekujiwa roll tatu na kujiwa.
roll tatu ushakujiwa.
Lakini hiyo si fiti by the way.
Yeah, but
Lakini mi kenye najua ni maybe si kweli, maybe part of people in government know this business. Hii ni kitu tuseme inaitwa kama organ, let's just call a
yeah, of course,
Ati
of course, of course, of course, yeah.
spade a spade. This is pure organ harvesting. Si ndio?
Yeah, hiyo ni organ harvesting pure.
Pia gava inaweza kuwa inahusika, lakini sasa huyu kijana mwenye anaambiwa ati kidney ni 50K na apewa thao mbili
Atarudia 48.
Wacha hizo.
Kidney anauza 50, wanampea 2,000, ati atarudia 48.
anapewa anarudia 48K. Hiyo ni
Yeah. But you know what I'm told, the kidneys zilikuwa zina the name inakuwa renamed jina za Kiarabu, zinaripakiwa, inaandikwa jina ya Kiarabu, meaning
oh, zimeandikwa jina hapo. Oh, zimepakiwa sasa, zimewekwa.
Na hii kitu inafanyika Kenya peke yake ama inafanyika to other African parts or okay, unaona kitu kama nilikuwa naona
ilikuwa exported. Ah, no, Kenya or maybe I think third world countries.
Lakini kama ni 3.5 million, maybe mi nipewe, mi niko na zangu mbili. Like kama ni 3
At 3.5 kwa one kidney, not bad.
na
you can consider.
We can consider.
kuna venye mtu anaweza kaa bila kidney zote.
No,
Eh,
Mi zangu
kwa umechapa hesabu ya 7K, 7M, teke teke. But it's good to think big.
juu mi kuna venye mtu anaweza, kuna kitu anaweza replace juu.
To think big. Yeah, you are thinking big.
Okay, anyway, juu mi nikiuza zangu, let's say mi nitafute high end market ya kidney, si ndio?
Labda utumie kidney ya mbweha.
Niuze yangu kama 2M. Alafu mi nikuje huku penye wanauza 250.
Bas, ununue kidney.
Si unaona? Mi nauza zangu zote 4M na nakuja na nauza nanunua huko ya 500K, naenda napigwa surgery ya 200K, narudishiwa kidney zangu mbwegze, na mi nabaki na
Ununue kidney yako.
Jana unafikiria design.
Unakaa bila kidney.
I like the way you are thinking, but you are 420 side of thinking. That is 420 side of thinking. But it's good.
Unaona nimeshika.
Yeah.
No, huwezi kutumia.
Oh, look, is there milk there behind the please producer?
Bana mnipe mayai mayai.
If there is some milk there, we can use it.
Lakini anyway, unajua hiyo ni kitu real. Imeaffect watu na inafaa watu waiongelee.
Yeah.
Inafaa watu wa bring out.
Yeah. Kuna msee anasemekana hizo doa alitumia zote, in fact kujitibu zote, na ati anatoa pofu sahii, anatoa pofu kwa mdomo.
Juu ingine, my God. To what?
You see? Yeah.
Alipewa 3.5 million.
Ah, alipewa tu, unapewa 250K.
250 na akatumia hiyo 250.
Hiyo ndio price. Or 290. Ule the highest sijui 290 something, but hao wanauza 3 point M.
Nasikia kuna time pia nilikuwa nasikia ati huko tu Eldoret ati maboys wenye walikuwa wanaenda kulewa, wakilewa ati ukilewa uzime, wase wanakuja wanakununulia tei unazima, kabla uamke wamesha kukula kidney. Walai, si uongo.
Oh my God.
Ni kama
Sasa sasa ukitembea unakaa rada kidney inaweza.
Naweza enda.
sahi hata ifai upige sherehe ati na wase hujui. Kwanza usipige sherehe na Wahindi bana. Wahindi wataku. Unajua hiyo si yenye iko na hiyo scandal si ni ya Muhindi.
Ya muhindi ndo mkubwa hiyo si endi alikuwa anaendeleza.
Na DCI itakosa aje kujua hii story man na
Sahii wamejua
We have a dead DCI.
imagine kijana
sasa imagine ni
DCI haifanyi job.
imagine
Juu niaje kidney moja ina umemsikia Mike bana. Nini yenye nasema like imagine for example a weed ama kitu yenye inaendelea mtaani. Wanakuanga na kiherehere.
Mbaya sana.
wacha hivyo, wacha hivyo.
Utawapata wamekaa.
Watakuja wote wa 10, 20.
Lakini imagine kidney za watu zinapotea hadi kama ile kanisa ya Magenzi, zile vitu big big.
Niliona hiyo vitu
Wow.
Wasee wana
zina lost.
We imagine mtu atatweet tu "Ruto must go", alafu aweke hapo ka image tu kenye tu amegenerate na Grok. Huyo jamaa atatafutwa mpaka kwa keja yake, hata kama ni huko hivyo Shamakhokho ndani. Jamaa atatolewa huko. Lakini kidney inaharvestiwa Eldoret. Man, it has been going on for the longest time, lakini bado NIS hawajui man. Tuko na
NS messages huwa zinaangaliwa juu kama message ya mtu wa kidney ama wanatumia nini gani, system gani, juu kama wanaulizia kidney, juu kidney lazima wewe leo nimepata kidney kama za 240 hivi unaweza zikamia, si huwa wanabanja na simu na maybe like za huko ama na radio.
juu hata Yeah.
NIS inafaa kuwa inajua ina trap hiyo.
By the way, nasikia hizo calls. Meaning kuna mkubwa tu ako involved.
I think there is a maybe very very a very very big person in this country ako involved. Mackenzie anafaa kuwa brought to book. How comes you manipulate people to fast death? Alafu hawa watu wakienda kufanyiwa
Lakini ya Mackenzie nani watu waliingia box juu sasa kama uliongelesha
hapana. Lakini kitu kama hiyo, imagine shamba kama hiyo na kitu kama hiyo has been going on for the longest time, alafu bado unataka kuniambia gava haijui. Bro, real sense hapo hivyo kweli hiyo ina make sense?
No.
Hiyo i make sense. Hakuna venye kitu kama hiyo ita make sense. Hiyo ni kitu kubwa. Sasa hivi
Shakahola. Yaani vitu inafanyika like
bana,
ni mili ya watu ilipatikana real. Unajua mimi sijai
miili ingine imezikwa, ingine kwani wewe uko onanga hizo shit?
niliona, lakini sasa like
It was there everywhere.
ati watu
inakaa kama ni horror, inakaa ni drama. Ni ngumu sana kubelieve mtu anaweza take opportunity a manipulate watu akili. Even churches zinafaa kuwa controlled.
Ah, ndio.
Juu huwezi soma tu Biblia unakuja una manipulate wa mamangu ni maybe mzee. Unaanza kumletea hizo ideas zako za ufala ati ukipata tu pesa kidogo niletee, sadaka kidogo niletee.
Ah,
Anashinda tu yeye akipata tu hata kama amefanya kazi amepata mchwani, hiyo wanchwani unamwambia akupea yote. Nafikiria law inafaa kuwekwa hapo ya kuregulate.
kuna reason kama hii nchi government huwa ina nini more churches, huwa wana contribute churches, wanafanya harambee na nini. Government and churches are the same thing. Kazi ya government and churches is to control the masses. Lazima watu mkae brain zenyu ziko control, taxation na vitu kama hizo, just to keep you in check.
What,
Bure mkikaa idle mtapindua serikali, unaona? Wewe unasema namna gani?
wanasema ni bangi kumbe lifestyle. Lakini anyway.
Unaona kitu kama hiyo ni real, ni real. Sasa hata ukisema ati churches zikuwe regulated, hakuna venye churches zitaregulatiwa. Ukisema leo churches zikuwe regulated, wewe hiyo ni venye wewe umefikiria, ni venye wewe unaona ina affect nini direct. Lakini hiyo I align to a certain political
like nasema zikuwe zinaangaliliwa tu, si ati unaamka asubuhi unapima gauni yako hapo ya purple.
interest.
Na zile unanunua drum mbili hivi, unaunda drum na wala hiyo shit inatupa mbaya.
Lakini hiyo story walisema bana, mapasta walileta shida sana hiyo story. Walisema wa regulate by the way.
Tumbo grad.
Lakini pastor akaleta shida mbaya.
Wakasema ati pasta inafaa sasa ndio ukuwe pasta lazima ukuwe umesomea, wakakataa.
Ah, sasa masomo.
Inafaa wasome man, juu wenyewe Derro. Hata unaangalia tu mtu mwingine unaona yenyewe jamaa ana struggle, hata hii kanisa inamsumbua tu akili. Juu mtu umekomboa ka single room mahali, kitu tu umeweka hapo ni kitambaa alafu umeweka ufa ndani ati unahubiri man. Hiyo ni nini? Hiyo si hata ni kuashame the God that you are preaching.
Ah, lakini sasa
His gospel. Mungu si basi Mungu wa maskini hivyo. Wacha ufala, just look for real job man.
ulikuwa unaniambia kuna msee huku kwenu majioni majioni anatokezea ana preach alafu anaanza kutoka wamama wa vibanda viazi mboga, anakuja anasema like, nimekuwa nahubiri hapo, umesikia, nipige hata na kimoja ule
Na semi hivyo anasema nasanya sadaka. Nitaanzia huko chini.
Pastor Pius Mwero, mimi ni kusema mimi nakwambia
Sijui kama umewahi ona mzae fulani hapo around hapo hivyo kwa center anakujanga hivi akihubiri.
namjua, mimi namjua.
Alafu akishamaliza kuhubiri anaingia kwa kaduka anachukua carrier bag na anaanza kutoka wa madhe wa kibanda. Kama umeitwa, Yesu hata mwenyewe hakuwahi chukua sadaka basi.
Hiyo ni fungu.
Wewe kama umeitwa, fanya tu kazi na wewe uishie.
enda tu, hata kama umeitwa enda, usikuje
Si
Mark.
kutuambia.
Ati Yesu hakuwahi chukua sadaka.
Ai,
Yesu hakuchukua sadaka. Yeye hakuwahi simama mahali akafanya miracle.
wewe ulimuona?
Hakuwahi fanya mahali.
Wewe
Okay.
Lakini ni ukweli.
Lakini Yesu
uliona Yesu?
Lakini ni ukweli, okay, yani hata kama ni according to the Bible, Yesu hakuwahi collect sadaka.
mwenyewe alituonyesha ni
Yeah, lakini mi sasa niko zile za inaweza kuwa dini.
even sinasema hiyo ni according to them.
Lakini inafaa kutoa, lakini kutoa inafaa.
Story ya Bible ni ya
Lakini mimi huwa na believe kutoa ni kama kushare something, kushare na wale wenye wana, kushare na ule mseana, sio ni kama umetoa.
Okay. Ukitaka kushare na
Juu umemsaidia na angekuwa na msee anaweza msaidia.
Mi juzi tumekuwa tao tukipiga shughuli fulani na
Si ati kupelekea pasta, pasta ako na kitu tena anasema ona pasta akitaka gari mnachangisha, lakini
naomba tununulie mchungaji gari. Mchungaji ametembea sana.
wewe mtumishi akitaka gari tunamuombea, tunampatia, tunakuja tunakumwagia upako mafuta upake upate gari.
mafuta ya upako
Jameni, unaona hiyo I make sense, but si unaona kama ni
Hiyo it makes sense. Basi hii basi ikue win-win. Ni tunatoa sadaka hii Sunday, next Sunday pia tunatoa sadaka.
watatolea washiriki.
tunapea mshirika
Hapana, tunatoa hiyo sadaka yote tunahesabu mbele ya watu, tunaiweka kwa basket. Ukishatoa hiyo mwezi ikiisha, tunapiga hesabu. Washirika kama tano, kila mtu atapigwa kama 5000 5000 iwasaidie na pengine ka school fees ama ka shopping ama ka business ama nini.
bas bas na ka business kama ni ka biashara uboost yeah.
Haya, waseme percentage fulani itaenda kwa kuendelea kubuild churches nyingine, yani wakuwe open mpaka na washirika.
Exactly.
Sio unaniambia sita mimi naunda profit ya 2.4 billion alafu hiyo 2.4 billion yenyewe wajui penye inaenda kwa mfuko tu za watu man.
Lakini hii ni kitu yangu nimecreate. Hii ni kitu yangu nimecreate. Huwezi kuja na hiyo idea yako ati unataka tugawane pesa.
Lakini
Wewe ni mshiriki. Wewe cheki kuja. Wewe kwanza
okay,
wewe ni mshiriki.
nikuulize, kazi ya sadaka ni nini?
Kazi ya sadaka, mimi nilisema hata mimi ni mtoto wa Mungu jamani. Saa zingine nikikula si ati niko ubaya juu siwezi lala. Siwezi juu unajua mimi nilikuwa nafikiria kuna place Mungu anakuja kuchukua hizo sadaka ati tunamtolea hivi.
Mnamjenga
Majioni anapelekewa, lakini hiyo yote bado ni like scam. Juu afadhali usaidie mtu mwenye kama kwa barabara hadi unamwona anateseka.
religion. Mi naonanga at least meet real impact, meet real impact.
Eh, hivyo sasa sana.
Kama hiyo church wanafanya kitu yenye ni real, manze. I'm open. Si hatuna shida basi na kwenda church. Tumekubali tutaenda church.
Hayo
Lakini tutaenda church kama
haitasumbua. Kwenda church hata siku hizi ni mbombo.
come open. Si tu uniambie tu mimi niko wengi natoa mimi sijui penye dau yangu inaenda. Kwani hiyo dau atanirudishia mbinguni huko? Mbinguni hatuwezi, watu hawezi tumia dau kama if there exist.
Ah, sasa wanasemanga ukitoa sasa ndio utaongezewa.
Ai, ai. Hiyo ni con game, conning and manipulation of the highest order. Mimi kitu yenye naweza toa kwa kanisa pengine tu shukrani.
Nenda hivi nitoe mimi.
Alafu kuna hate pia nataka ni send kwa Arsenali. Nataka ni send hate kidogo, hate kidogo juu wana try but
By the way, hapo hata tuko serious. Serious.
They are trying to escape the trap.
They are trying.
You cannot escape the matrix.
Yeah.
yeah.
The matrix is set for you. We are ready to trap you and send you back to your London
Where you belong.
Hiyo club ya hiyo stadium yao inaitwa nini? Hiyo ni zizi la ng'ombe.
Fly Emirates. Emirates Stadium.
Watakuwa kenzi sana.
Na wakichukua hii nini tutafanya aje?
Yeah, Emirates. My Arsenal will be
Ai, hawezi, hawezi, hawezi.
Wakichukua tutafanya aje? Venye mmespread hate hivi.
the Gunners will be gunned down, unfortunately.
Juu unajua mimi nilikuwa nimeinvest on Real Madrid.
Arsenal will not.
Kina Mbappe, kina Vinicius, lakini wakatufail. Maybe tena PSG will be the same script.
Bana wewe hujaona Hakimi. Au hujaona, au hujaona.
Na Inter. Bado kuna Inter huko.
Haujaona.
Hatuwezi lose hope.
Arsenal next inacheza na PSG.
Na PSG. Dembele.
Yeah, Dembele, kuna
We will be there. Joao
No, lakini
watu hapo
Neves.
ikipita hapo wanaweza angukia wallahi.
du.
Ikipita PSG.
Kuangukia pengine waangukie tu nje.
Inter, bado Inter iko, Inter is Inter kama ilitoa Bayern.
Bro, hawezi beba hiyo. Hiyo stuff hawezi.
Unajua Arsenal ni yani Arsenal ni kama kachiwawa, yani kelele kelele mingi lakini katimu kadogo tu.
Lakini naye tusihate sana. Mimi najua yeye ni hate.
Lakini kwa vikombe ndio walisema hawadai vikombe.
Ai.
Wanakutanga kwa namba, afadhali waende namba 2.
They don't want trophies because how comes the legend themselves, na Thierry Henry and the legends, never won a Champions League?
Like hata like hata
Never won a Champions League. The legends kina Thierry Henry, kina hao wote Beckham, Vieira, they had top top players. Hawajawahi win Champions League. That's why I'm telling you they can't win now.
They are both.
yani
They are doomed to fail. Arsenal are failures.
like Arsenal hata wakiwa number 1 watapea number 2.
And you will mark my words. Yeah, exactly.
Hiyo day wataruka.
Ah, wanasema hapana, we cannot do this.
Sasa number 2 will be awarded.
Unajua sisi mi kitu yenye inanifurahishanga about Manchester ni huwa imenifunza kitu moja kwa life. You don't really need to work so hard. Sometimes unaacha tu juu success yako it depend on just one road. Unaona?
Ah.
Manchester work so hard. Wana need to win one game a week. Sisi tuna need tu kushinda on Thursday peke yake. Tumebakisha tu game tatu na tuna celebrate.
Na hate.
That's all.
Yeah, in fact, the only unbeaten team in Europe,
In Europe. Not just in top 5.
in Europe, yeah, in the European competition, Manchester United is unbeaten, and Bruno is a top class player.
In Europe.
Shout out to Bruno, shout out to Amad, quick recovery.
Okay,
Shout out to Martinez, quick recovery.
The Butcher, uliona Lord Maguire.
The Butcher, shout out to Maguire,
Unajua Maguire amegeuka.
Maguire, by the way, speaking of Maguire, Maguire anafaa kuchezeshwa kwa Højlund.
Lord, Lord Maguire.
Oh, jamani Paulo, Prime Paulo Maldini. Hata Maldini hapo
But we are sorry. Okay, before we continue, we are sorry, Arsenal fans. But yeah. We are really sorry. Yeah, Maguire.
hatuwezi ongelea Chelsea juu ni club ndogo haiexist kwa akili yetu, na hatuwezi ongelea timu kama Liverpool juu mafans wao wote walikufa, amebakia Salah peke yake.
Yeah. No Chelsea, no Chelsea, no.
We cannot talk about Liverpool.
Sasa the road ya anaenda ni huko huko tu kwa watu wa Liverpool.
Yeah.
Alafu pia hatuwezi ongelea timu kama PSG, Aston Villa. Hawa hawana mafans.
Where you were saying Maguire scored the winner against Lyon
The winning. Yo,
Leo pia hear me, unaona
on the 121st minute.
sorry, we didn't know your game, Maguire.
Oh, but me, I did not judge Maguire.
Tulikujudge. Sorry.
hakuna.
I didn't.
I was with you.
Tuko na evidence.
Tutoe evidence.
Tuko na evidence kwa karatasi.
But anyway, Maguire is now a good player and Manchester. But no, anyway, you can't trust Manchester United.
Maguire for Ballon d'Or, Maguire for Ballon d'Or.
Even us Manchester United fans, we don't trust Manchester United so much.
Lakini mimi najua tutabeba kikombe.
There can be tears. No. And trophy we must. Yeah, the trophy will be ours. But the other matches, Manchester United, kuna tears.
Hata kama ya leo ni kule tu pengine mtura ya mbao alafu ni watch leo.
By the way, kwa saa 10.
Lineup ya leo nasikia tunaanza na Sekou Kone pale midfield. Goalkeeper ni wa academy.
Onana hata kwa
Onana sasa anafanyiwa massage ya brain and I need to relax ndio. Ndio nini? Just fungua tu. Fungua tu hapo ushikie mic.
tushikilie.
Mimi najaribu
Endelea tu. Maguire ulikuwa unasema aje?
Maguire za hii
Lord Maguire, yani tumeongelea Arsenal wameturoga. Arsenal, hadi Arsenal jameni kweli.
Wanaleta hate.
Arsenal wametuma shetani anatangatanga mbele ya podcast. Beba community, hiyo ni sahani ya mchele.
Arsenal
Yenye walifunika naye nini?
Unaweza tu
Santiago Bernabeu, lakini bado.
because Manchester United
Mic check, mic check.
Na leo sijui Saleh ako wapi.
Trophies.
Yo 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 yo.
Manchester United.
Saleh ameamua kuji huyo shabiki wa Liverpool.
Saleh ndio shabiki wa Liverpool ambaki peke yake.
Na place anaenda tu ni huko kwa hao mafans wake wa Liverpool. Iko sawa.
Okay. One, two, one, two, one, two. One, two, testing, maxing.
Unataka kutuma salamu?
Natumako salamu huko Kapomboi na kambi Nairobi.
Na kocha
Kuna ndugu yangu.
Kwa ule Mturukana tulichezanga naye zamani nikienda kwa shosho yangu. Huyo Mturukana alikuwa anaitwa nani?
alikuwa
Losigen.
Hata mimi niko na salamu.
Sasa najua ni mkubwa ako na bibi na watoto.
Dhubu. Hii dhubu unaleta zingine.
Hiyo Waturkana walikula, walikunywa.
But then hiyo story ni ukweli. Derro leo sasa niambie ukweli.
Hiyo story ni ya ukweli, my friend, because
Ati Waturkana walikunywa. Wasikia jamaa aliniambia ati kuna time Waturkana walichukua ile hizo mandege za kuanga pale hivyo tao hapo Kitale town hapo hivyo locals.
Kindaruma. Kindaruma.
Hizo hizo
hapo Holocaust.
Nazijua, nazijua. Zinakaa kwa uchafu.
hizo vultures. Walikula hizo vitu bwana, alafu ati wakaanza kusikia wiki wiki usingizi.
Ah, walikula na wakakunywa, walianza na supu.
Supu.
Supu hiyo nini?
Walianza na supu kwanza, hiyo supu wakikunywa ikaanza kuwaletea usingizi. Hata wanyama hawakufika kwa nyama, hiyo supu iliwaua in fact. The story says, rumors has it.
Ati hii dhubu, hii
Rumors has it waliuliwa na hiyo supu.
dhubu hii
Supu ya hiyo mnyama.
Ne, hiyo mnyama inaitwa nini?
dhubu
Inaitwa nini hiyo mnyama?
vulture.
Sio vulture.
Lakini unajua kitambo nilikuwa na believe.
Hii dhubu unaleta usingizi.
Iko na niyo inakaaje? Iko na shingo hivi, sijui inakaaje.
Hiyo ni vulture.
But ni kama ama hao walikunywa supu, walikula paka pancreas.
Hebu niambie venye walikuwa wanasema.
Unajua Waturuka
Walilamba pancreatic juice.
walikunywa pancreatic juice. Anyway, it was good tulisoma hizo vitu. You can see the terms zinatusaidia kwa life right now.
Ah, fuck man.
Unajua
Mi hata usinikumbusha hizo moments. Mwalimu ambaye anakaa pale na kuexplain Kisenyi venye inakaa boring.
Story ya vagina ilikuwanga huko unafurahishanga na hizo matoto.
kwanza hiyo story ya vagina kwanza hata nibanje.
Unaanza kuikachora hapo una enjoy.
Wanakuonyesha mpaka saa hii sasa hata na hate tu hiyo shit kwa sababu kulikuwa na jamaa fulani kwanza alikujanga na Mr. Jesus.
Huyu jamaa
Alafu wana project hapo. Ah, fuck it. Yo, yo, yo. Wanakuwekea hii ingine iko na madudu hapo.
hiyo sasa walikuwa
Wanakumanipulate.
Hiyo ilikuwa anatumanipulate ati ndio
wanachachisha. Ati sasa ndo usi lakini usi nini?
horizontal engineering must be practiced.
Lakini ifai unini sana.
Kwanza juzi niliambia erectile dysfunction is a real shit in men.
Hii by the way, nilikuwa nakwambia ni ukweli Derro, si hata you can attest to this. You una suffer from you've met maybe one of our
Yes. I know I don't suffer from that. I can crush someone's wife. I can crush someone's girlfriend. I can demolish someone's girlfriend.
Okay.
I'm a demolisher.
Erectile dysfunction ni real na ina affect society at large.
Yeah.
Ni kitu tu yenye watu hawaja come out to face and talk about it. Na one thing yenye inafanya erectile dysfunction inakuwa rampant especially to youth ni masturbation.
First,
Youth are masturbating. Please, wacheni kunyonga.
kunyonga, kunyonga. Nyongolo, kupiga kitu nyongolo.
Ni
Self pollination is a
But watu wanapiga kama baa anapiga, kama baa na role model.
idea ndio iko na iko mbaya. Like watu wanapiga watu wengine.
Unajua watu wengine waliona machachari.
Wewe unataka tu kujudge. Wewe na umeambiwa ni mbaya.
We, listen.
Enda uangalie kwa ChatGPT.
Hapana, hapana, hapana.
Iko na advantages.
ChatGPT. Sasa unajua uzuri.
Baa alinyonga kwa live. Sasa watu wananyonga, ma role model wananyonga.
Role
Alafu tulikuwa tukiwa wakubwa kwa tulazimisha tuone machachari. Sasa wana expect wazazi wetu wana expect sasa tukuwe tunafanya nini?
By the way, hiyo nayo tena ni kitu kingine.
Wazazi wetu wana expect lakini
Juu Machachari was the shit tulikuwa tunaona.
Na Tahidi High.
If you produce
Lakini Tahidi High ilikuwanga wajanja.
sasa
Tahidi High ilikuwanga wajanja, lakini machachari naye ilikuwa mabot.
walikuwa wanavaa mamini.
Almasi ni mtu wa bendera.
Tahidi High ilikuwanga na nilikuwa na makrashia hapo.
Baha anakamua kwa free.
By the way, Shish na nani huyo mwingine anaitwanga nani huyo? Shish na ule bani sasa nimesahau jina.
Walikuwa wanakiweza. Citizen ilikuwa hapo Heaven Church.
Kwa Tahidi High Rule Dem wa Tahidi High. Sasa nilikuanga mimi ni mdogo but nimewakrashia manze.
Tanya. Tanya unajua mavazi.
Sasa unaenda
Mkinipea mimi alinibambanga ni ule mwenye ilifika time akasema wallahi nikipata tu kamera na tulai. Mambo yangu imeisha hivi.
OJ ama.
Hapana la Omosh.
oje yeah.
Omosh kumbuki time maisha
Ah,
Omosh naye alikuja akalia bana.
ilimgonganga.
Na venye alikuwanga mzito.
hata saa ali Like time yake ya sahii ndiye alikuwa analia.
Omosh alikuja akalia.
Yeah, kijuzi.
"Ii!"
Akisema
Just like 4 years ago Omosh alikuwa down, hakuwa na shit hata hao.
Omosh alilia bana, wakamnunulia ati alikuwa addict wa pombe.
Alikuwa
ah, basi hii Citizen haiko inawalipa poa.
Okay, back to the topic. Mbona mmetoroka masturbation kijana? Una strangle? Okay, umewahi nyonga?
Na struggle.
Umewahi nyonga?
Ah, ilikuwa bahati mbaya. Si ati ilikuwa ati iko ati planned ati ni kunyonga.
Oh, umewahi nyonga.
Sijawahi.
Sema ukweli, look me in the eye.
Ah, na wewe mwenye unatuuliza. Wewe mwenye unatuuliza maswali yako menyoka.
Ah, unajua.
Moment of silence, moment of silence. Silence means
I'm sad to announce this, that it is an act that I have been
practicing.
no
Ah.
I've been trying to look deep into it to analyze why you are heading that direction.
Before you start. Ah, lakini as men hakuna, niko sure hakuna place utapata watu wanabanja like stories like this so deep ati usha
Ndio maana. Lakini ni ukweli, mi nataka tu tuongelee hii kitu. Mi yenyewe. Okay, kuna best yangu amekuwa affected by it.
unaweza open up.
Kuna best yangu amekuwa affected by it at first hand. Ni mse hata I can give him a call right now na tunaweza ongea naye tu through phone, bora jina yake ikue nini. Ni jamaa ameniambia effects zao kitu imemletea noma.
Kwani
Tumeongea naye for quite some time now. He's a guy who's been practicing it for the past like 8 or 10 years. So imemu affect design yenye mentally.
Oh, kieka, oh shit, fuck that nigga.
sikia kamera wanatia. Yes.
Sikiza, hakuna kipya chini ya jua.
Okay.
Hakuna kipya chini ya jua.
Mi ni 20 years unashangaa na wa 8.
Ati what the, oh no. Oh no.
Man, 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 man.
Oh no.
Hurumia hiyo kima bana, hurumia hiyo kima.
Ah, your guy is okay.
Hello, you.
Hello, hello,
Your guy is okay.
I'm okay.
Listen,
hello,
Unataka ni feel low.
listen, man,
Unataka ni feel ati low.
hello.
your man is okay. That means hatapata vumbi.
Okay,
Kwa sababu huku ingine kuna vumbi. Yeah, endelee tu kama
Your man is okay.
okay.
anaweza jimalizia.
Lakini
Unataka kumwaga kazi
Ona kama anaweza jimalizia.
okay.
your friend.
By the
Ni msee mwenye ananiambia, ni msee mwenye kama angekuwa ni msee ako willing to live it, ametry for some time. So yeye amecome to open. Unajua mimi sasa
wife akona bibi ama girlfriend.
alikuwa na okay, alikuwa nayo lakini vumbi naye tena na
Tuangalie hiyo girlfriend wake.
Alafu so meaning
inapita kila mahali. Okay, ni jamaa amekuwa na anaipractice for some time. Ameniambia imemuaffect mentally, physically, mpaka ilifika time, aliniambia ilifika time mpaka yenye hakuwa anaweza hold break of urine anymore.
sasa yeye ako na erectile dysfunction.
Bladder yake ilikuwa
Huh.
Ah, hiyo sasa hiyo hapo hiyo si masturbation.
iko so destroyed.
Huyo ana practice kitu kingine.
Or meaning yani ananyonga sana.
Kumaanisha wewe umepractice uko na experience.
Listen, listen, listen.
Okay, sema tu ni venye yeye ananyonga mara tano per day, wewe unanyonga mara mbili.
Ah, I'm not saying that ati mimi nanyonga mara mbili. Like kama mpaka unatoa ati damu umesema urine haipass.
Si ati urine haipass, haizi hold urine break, so ikifika inaweza toka.
Haizi hold urine. Nafikiri hiyo ni ugonjwa different na hiyo masturbation. Anafaa
Hapana, hapana. Hiyo ni effect and of unaona?
Ndio. Najua ana strain nerves sana.
Okay.
Ana strain.
Masturbation.
masturbation means it's all about mind. Kwani yeye ana strain as in aje sana?
Ah, yani unajua maybe ana masturbate many times a day.
Na mzee unaongea ni kama wewe ni pro.
Ah,
Ana masturbate many times a day. That's the problem.
many times
Eh. Yani yeye ni mtu mwenye ana masturbate na anakaa na masturbate. By the way, mimi nimewahi sikia kitu kama hiyo. And it's very weird.
Nyonga nyonga kill finish.
It's very weird, but it happens because masturbation nini iko ni addictive.
Unajua ni sad.
Ni addictive ka sasa unasikia tu kila saa kumasturbate.
Aliniambia kitu, aliniambia ni addictive as fuck. Eh, aliniambia design yenye
afadhali tukue addicted na kitu kingine different.
Una shoti mpaka miss, una shoti mpaka hewa sasa unaanza. But it's very unfortunate that such things happen.
Bad things happen to good people, unfortunately.
But it's me, I think it's because of the girls.
You think because it's songa huku Mark tu.
The vumbi that it's being shown right now in the market, there is vumbi. So the vumbi is forcing men to look for means to satisfy themselves, you know, because girls are not willing to cooperate.
The vumbi is everywhere.
You send fare, they eat your fare, they use your fare to.
Kijana ni kama umeteseka.
It's not. It's been a rough journey, but we learn. So me, I think even masturbation is a problem, but To some guys who do it, if I think I'm told some guys who do it responsibly, they don't experience anything abnormal. Yeah, they don't experience anything abnormal because many guys they may think because even many celebs have been caught on camera doing that, and many people behind the even in towns, in the corridors, and some have not been caught, and some are yet to be caught.
Mm.
But
Imagine if
masturbate, it's true. If you masturbate so regularly, it might cause erectile dysfunction. That's very correct. Like our brother MJ said.
I will come to emphasize.
So in short,
put it here.
it is something that we need to address, and we need to say, like you are saying, girls need to embrace their roles in the community and society. Like the old times, they give us their roles. Not you see.
Like on my side me I can say sahi masturbating ni kujitakia kwa sababu these girls wame make hii kitu imekuwa so cheap.
Yes,
And then usikuwe na maybe standards, you can find a pussy. You can find a pussy of your worth. Either kama uko na By the way, this is a real advice. You can find a pussy of your worth. Either maybe kama uko na wanchwani, we endea tu wa wanchwani. Ukiwa na tao, endea kwa tao. Ukiwa na tao mbili.
but it hurts. It hurts sometimes, there's this fine girl and you don't have money. And she's a really fine, the fine ones are expensive and everyone loves the fine ones. So, but me, the advice which I would give Mark to your friend is that your friend should, if at first somebody like that, you don't have to tell him to stop or doing what. Tell him to reduce, at least to be like administering a dosage, at least 1 times 3, at least 1 times 3 first, then to reduce if it can be once, or at least get a girlfriend, because if he's fine, she's fine. Get a buddy. If you have erectile dysfunction, wait, if you have erectile dysfunction, get yourself a buddy.
You are hating, you are. A bad, yeah. A bad, yeah. A bad will cut that.
A buddy will come and will spoil you, but you have a problem and you are getting yourself a good girl there. A good girl will atakusumbua.
Itakusumbua.
Actually, that thing works. You know, a buddy can help you.
A buddy,
Big up to buddies.
Adding on my friend on buddies, they are in need of it. Yani like they really need that shit. So they even maybe a buddy, and then you consider a tribe like tribe Akamba.
Yes. Yeah. So Mark, I think we are helping. We are going on with this. A buddy.
I think we are helping you, we are helping your friend.
Your friend needs a buddy. Okay. But yeah, it's a joke. It looks like a joking. It looks like a joke, but it looks jokingly, but it's serious.
Eh, because it can't. Maybe you come sit
If he can, she can get a, he can get a buddy for a wifey, then maybe he will stop masturbating, because a buddy needs it. Like my bro said, a buddy needs it.
Unajua, oh, sorry. Okay, unajua one effect of masturbation is that
down your camera.
masturbation first of all itakurob confidence. Once you start it, itakurob confidence ya kuapproach women. That is one thing with it. So utakuwa unajiona as a lesser man. Kuapproach a woman unaingia uoga, so inakufanya una masturbate more and more and more. Ye alikuwa ananiambia as long as tu ameona image ya dem yenye inamsatisfy, ataisave kwa brain automatically na ataenda kuitumia usiku pale kwa kitanda, unaona. Sasa ana confidence ya kuapproach hiyo dem, na sasa ako na shortcut, ameonyeshwa thighs, ana save hiyo image na anaenda kutumia usiku.
Since we are so good Derro in maybe solving problem, maybe it's high time Mark I find a friend a buddy.
Yes.
Juu kama friend wake
But that's a serious one.
mtafutie
You might think because come to think
Okay.
mtafutie buddy.
of it, if she finds a buddy, a buddy doesn't mind even if he masturbates. Trust me, a buddy, he can masturbate. He will understand that this is my man. My man masturbates. That's a buddy. Buddy in life, we happen to get, listen. We happen to get fucked up. Like there are these children who grow up under very harsh conditions, like anazaliwa place kuna crime na nini na matusi, so huyo msee hiyo kitu inamuingia kabisa, unaona. Sasa mtu kama huyo, I think kama hiyo maybe unfortunately ishamuingia Mark, na ikishamuingia To get it out, or maybe apart from this one, he can go for, I think, kuna kuanga na rehab ya something like rehab.
Ah, rehab is a scam.
But atanyonga hata na rehab isikuwe na madem.
Rehab is a scam.
Juu amesema kama kuna image, aende mahali hakuna madem, ndiye asione image ya madem.
Your friend has a problem because if so it kama ni image sasa hata itabidi akae place hakuna image ya madem.
Ama sure.
Unajua nyinyi mnacheka mnadhani hii issue ni serious.
Ah, ah.
Okay, nyinyi mnasema mimi nimsaidie kufind a body. Unajua sasa unaweza piga ng'ombe viboko mpaka kwa mtoni, lakini huwezi lazimisha ikunywe maji. That is the saddest part about it. Huwezi chukua maji ufungue ng'ombe mdomo uingize ndani.
Hiyo yenye tumesema aende mahali penye hakuna image ya sema, si amesema ni dem ama hata wanaume, because hata ata create na wanaume.
Unaweza
Aende mahali, listen, listen, yeah, this world is fucked up, I know, man. Listen, and then aende tu mahali isolate, and then without kitu kama phone, akae tu, akuwe mtu hata anamletea tu chakula.
Kwa msitu bila
Okay.
Listen, for some time, then I get rid ya hizo images, because it's true, without those image mark ataanza kukuwa na less.
hizi images hazi nini.
Akae tu, because process ya kuacha kitu umependa, unaona, it needs rehab.
Oh. Oh.
Vitu ingine ya addiction, hiyo ni addictive. Kitu yenye na kuaddict huwa ina need rehab. Huwezi acha hivyo. Ama ina need replacement, unaona? Ndio nilikwambia either a body or isolation, and isolation is hard.
Mi kenye nilimwambia, one thing nilimwambia,
Apate tu body mwenye ako na amebeba tu figure nini vizuri, so that body sasa unajua yeye ni mtu mwenye anapenda vitu kaya hiyo vitu itamconvince mind yake, and huyo ndo wifey. So I don't think kutakuwa na any problem.
mi one thing yenye nilimwambia ni nilimwambia identify.
Hata nyonga. Yeye ana need crazy things. Msee mwenye ana masturbate ana need crazy things. Sasa yeye ana need, ndio maana tumeongelea kuhusu body. You know, hata apate hiyo satisfaction mingi, hata atataka kumasturbate juu atakuwa anapata so much satisfaction from a fucking body.
Si nimekwambia you can only take a ng'ombe kwa mtoni, lakini huwezi lazimisha ikunywe maji.
Yeah.
Mimi kitu yenye nilimwambia kwanza, sikiza.
By the way, it's hard, it's hard, it's hard.
Ng'ombe zingine unalazimisha.
By the way, it's hard to tell your friend this way. It's hard, these things that we are talking about, it's hard to tell your friend that you need to find a body and so on, because, but you can go find a body, go find him a
Ng'ombe.
Mimi nilimsaidia hivi.
body.
What I can say, kuna unasema ati kuna ng'ombe zingine haziwezi lazimishwa. Sasa huyu msee itabidi utuonyeshe. To find a body, to find a body, tumfungie.
Maybe you can help him. Yeah, we find a body, tumwambie situation, and then
Nyinyi unajua nyinyi mnafikiria as people, mnafikiria hii kitu tu ni shallow, like just doing.
Hapana. Hatuwezi kuwa ati soft ati juu ana masturbate so we be soft of him ati oh you are so weak.
Sikia nikwambie.
Hapana.
Mark, Mark, I told you about isolation.
Harsh condition must
I think there are only two ways here. Only two ways. That one for a body who will satisfy him fully in bed, or aende isolate without phone, because as long as hata akona phone na ajiisolate, ataangalia mama
fully fully.
Kitu ya kwanza huyu jamaa ni muoga.
because yeye ana watch porn, anajua
Kitu ya kwanza huyu jamaa ni muoga kitu ya kwanza.
ana watch porn.
Masturbation imemrob confidence, si ndio? Mimi nilimwambia, aliniambia mimi nimsaidie. Nikamwambia identify triggers. Kitu yenye inafanya umasturbate. Akaniambia yeye kwanza ni Telegram, ako na Telegram. Nikamwambia
Telegram iko na
Lakini sasa having Telegram si ati sasa ati utanijaji niko na
haya, akaniambia kitu kingine.
Telegram iko na
Telegram.
Hapana, wewe unyonga, wacha kusema, wacha kujitetea.
I go there ama huyo best yako ni mimi. Kenye nasema juu una mabeste wengi.
Telegram na biga Telegram iko na maselection.
Iko na selection like kama juzi kulikuwa na vida ya high school.
Iko na maselection bana. Hey.
Hiyo vida ya high school. Sasa wewe ukisema ati tusikuwe na Telegram, hiyo iko na buzz hiyo na pia
But Telegram others use it for movies, but kuna wenye wanaweza use it for,
na for movies. Okay. Huyo best yako ndio nashangaa.
Sikiza, sikiza nikwambie.
but
Mi aliniambia kuna Telegram, nikamwambia pengine una explore Telegram in a bad way. Jaribu kuinstall Telegram, jaribu kuinstall Facebook, juu aliniambia pia Facebook huwa ina, unajua ukigoogle tu kitu yoyote ama usearch, algorithm yako yote ya internet huwa inakuwa tu set almost the same. Ukienda Google anything about porn ama nini, ukikuja kufungua Facebook watakusetia tu hizo thirst traps za kumasturbate na vitu kama hizo, unaona. So mimi nikamwambia install Facebook, usitumie Google na uinstall Telegram. Kaa bila hizo vitu for some time. Akajaribu, akajaribu, yeah. I think sijaongea naye lately bado, lakini I hope he's doing good. But I'm sure he is.
Sawa, kama unasema is doing good na to anyone mwenye ana face hiyo problem, solution bana ndio hizo. Wewe punguza Punguza dosage, punguza triggers, punguza kuona mapicha na vitu kama hizo, lakini usitoe Telegram.
Punguza triggers. Kama hapana, unaona kama hata hiyo nini, hiyo kitabu ya Kristo inasema kama ni mkono wa kulia unafanya usiende mbinguni, uichop off, si ndio? So unaona
But that's a solution. Akate mkono ananyonga naye.
akate deki.
Jana sasa unaona wewe vile unasema your friend, but your friend by the way, hata there's something I was thinking. There was something I was thinking, your friend, go tell him that you Googled and those were the solutions you found. Maybe you can help.
Mi.
Maybe it will help.
Ona. Okay. Mi kitu nilimwambia ni, mi nilimwambia, oh, you need to find a woman. Kitu ya kwanza tafuta dem. Akaniambia ana confidence. Nikamwambia ndio regain confidence lazima ustop masturbation first, ndio? So I think ako hiyo, ako in a process of stopping masturbation right now, ndio at least again confidence apate dem. Unaona kila kitu ni a baby step. Huwezi tu mwambie ati wake up today, stop masturbating and this and that. No. Nilimuencourage nikamwambia kama unafanya 5 times a day, try kupunguza upige punyeto 2 times a day at least. Na usikue alone, most of your time spent outside your house, maybe zunguka, go visit friends, ama just be with company.
Sawa, hiyo iko genje by the way. Kama bado ameshare hiyo kitu atasaidika na subscribe channel ya K-Town na aone huyo best yako asikie.
Ame subscribe. Ame subscribe. Anyway, Derro, tell us something before
Usiseme jina yake.
And then big up to all our subscribers, all our fans.
we
Big up to Dave, our videographer.
Videographer.
Big up to my nigga here.
It's 420, yo. You know what you're done, yeah?
Yeah. Yeah, big up Mark. And big up to Mbogi yote ya Crossy. Big up Mbogi yote ya Tiwani, Mbogi yangu ya Tiwani, Mbogi ya Kisumu ndogo pia yote ni Mbogi yangu.
Tiwani Dwela.
Mitume pia wote watu wangu. Tunawapenda sana. Thanks for the support. Continue liking, continue supporting.
Oh, hey, when you speak about Tiwani, those areas, like tukianza kusema like big up tutataja place yote. Juu mi my home ground ni Chisare, big up Chisare kwanza. Ngawaje unakuanga umespread hate. Big up watu wa bado kwanza, watu wa Lessos. Alafu big up tena nani? Watu wa subscribe channel yetu.
Nataka kwanza kubig